Karibu sana mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kujifunza nami. Tunaendelea katika mfululizo wetu wa njia za uzazi wa mpango. Tunaangalia moja baada ya nyingine, zingine zikiwa bado ni mpya, lakini tunaziangalia tuzione mambo yanayokuja. Na leo tunakwenda kuangalia pete ya mpira yenye vichocheo viwili. Hii ni pete ambayo inaingizwa ukeni, ambayo unaiweka pale ndani na inakupa kinga ya kupata ujauzito. Sasa tutaangalia pete hii ni nini, ufanisi wake ni kiasi gani, tutaangalia madhara, faida, hasara ukitumia pete hii, lakini pia namna ya kuitumia, ukisahau je kuitumia, na mambo muhimu kabisa ambayo tutakuwa tunatakiwa kuyakumbuka tunapokuwa tunamaliza somo hili. Kwa hiyo karibu nami toka mwanzo mpaka mwisho, tukajifunze vizuri kabisa. Tuanze mwanzo, tuangalie pete hii ya mpira yenye vichocheo viwili ni nini na inatumikaje. So, pete hii ni ya mpira na laini ambayo unaiweka ukeni. Sasa kumbuka kwamba hii ni pete yenye vichocheo viwili vya progestini na estrogeni. Kama vilivyo vichocheo vya asilia vya progestini na estrogeni, hii ukiweka pale ndani inakuwa inatoa vichocheo hivyo, vinaifyonzwa na ukuta zile za uke na vinaingia kwenye damu, vinaendelea kufanya kazi. So pete ya mpira inawekwa na kubaki ndani ya uke kwa wiki 3 za mwanzo, na kisha unaiondoa ile wiki ya 4. Kwa hiyo wakati wa wiki hii ya 4 mwanamke atapata hedhi. Kwa ina maana unaiweka ukeni, inakaa pale kwa wiki 3. Alafu ile wiki ya 4 unaitoa pale. Unaitoa pale, unapata hedhi. Kimsingi inafanya kazi kwa kuzuia kutoka kwa yai kutoka kwenye ovari. Kama yai halitatoka kwenye ovari, inamaanisha kwamba haliwezi kukutana na mbegu ya kiume, kwa hiyo hawezi kupata ujauzito. Ndio kazi yake. Kwa hiyo inakuwa na hivi vichocheo viwili. Sasa ufanisi wake ni kiasi gani? Ufanisi wake unategemea sana mtumiaji, kwa sababu hatari ya kupata mimba ni kubwa zaidi kama mwanamke atachelewa kuanza kuitumia hii pete. Kwa sababu ile wiki ya 3 ukitoa, unasubiria wiki moja ambayo unapata hedhi, baadaye unarudia tena kuiweka hiyo pete. Kwa ukisahau unakuwa kwenye hatari kubwa. Lakini pete ya mpira yenye vichocheo viwili ni njia mpya bado, na utafiti juu ya ufanisi wake haujafanyika kwa watu wengi. Kwa hiyo bado kidogo, lakini tunadhani kwamba viwango vya ufanisi katika majaribio ya kitabibu ya mpira wa pete vinaonyesha kuwa unaweza kuwa na ufanisi zaidi kuliko vile vidonge vya vichocheo viwili. Lakini pia kurudi kwa uwezo wa kupata mimba ni mapema kabisa, kwa hiyo usio na wasiwasi. Ufanisi wake bado hatufahamu vizuri, lakini tunadhani kwamba unaweza ukawa zaidi ya kutumia vile vidonge vya vichocheo viwili vile ambavyo unameza kila siku. Sasa madhara yake ni gani? Kwanza inabidi ujue kwamba unaweza kupata mabadiliko ya hedhi kidogo. Hedhi ya matone matone inaweza kuwa na kuwepo katika siku chache chache hivi, hedhi isiyotabirika, hedhi ya kuendelea kwa muda mrefu, na wakati mwingine watu wengine wanakosa hedhi kabisa. Kwa hiyo haya ni madhara baadhi ambayo unaweza kuyapata. Wengine wanaweza kupata maumivu ya kichwa, kichefuchefu, kuwashwa ngozi, kuwa nyekundu. Wakati mwingine unaweza kupata ute ute mweupe fulani hivi kutoka ukeni. Hayo ni madhara ambayo yapo, lakini baada ya muda tunategemea kwamba yatapungua. Sasa faida ambayo ipo kubwa sana ya kutumia pete hii yenye vichocheo viwili au hasara, tunasema kwamba tafiti za muda mrefu kuhusu pete hizi ni chache, lakini watafiti wanatarajia kuwa faida na hatari zake za kiafya ni sawa na zile za kutumia vyenye vidonge vya vichocheo viwili. Hatuna uhakika sana, bado tunaendelea kufanya tafiti, kwa hiyo bado endelea kusubiri, lakini kuna watu wengine bado wanapenda kuzitumia njia hii. Sasa unatumiaje pete hii? Kwa sababu cha kwanza inabidi ujue kwamba inabidi uingize pete hii yenye vichocheo viwili ndani ya uke. Unaweza kuchagua mkao unaofaa, unaona unafaa. Unaweza kwa mfano, unaweza ukasimama huku mguu mmoja ukiwa juu, unasimama unaweka mguu mmoja juu, unaweza ukachuchumaa au unaweza kuwa umelala, unabana ile pete pande zote mbili zikutane, na afu unaingiza, ukisha ikunja vizuri inaingia ndani ya uke. Sasa mahali kamili si muhimu sana, ili mradi umeingiza ndani. Sasa kunasaidia pia kuifanya isitoke, kwa hiyo ingize ndani kidogo na hutaweza kuhisi chochote ukiingiza kwa ndani kidogo. Misuli ya uke kwa kawaida hufanya pete ile ikae mahali kake vizuri kabisa bila shida. Kwa unaingiza pale, unaiacha pale. Sasa ni lazima pete hiyo iendelee kuwepo ndani ya uke kwa wiki 3. Acha pete iwepo hapo ndani wakati wote, kila siku na mchana, na maana usiku na mchana kwa wiki 3. Unaweza kuitoa pete hiyo mwishoni mwa wiki ile ya 3 na kuitupa kwenye chombo cha kutupa takataka, alafu baadaye utaweka nyingine. Ni muhimu ujue kwamba pete inabidi tolewe kwenye ile wiki ya 4. Ili kutoa hii pete, unaingiza kidole chako cha shahada kile unakiingiza pale ndani ya uke na kuishika, unaibana tena na unaichomoa hiyo pete na kuitoa kabisa nje. Sasa wiki hii utapata hedhi wiki ya 4. Sasa pete inabidi isitolewe nje kwa zaidi ya masaa 3 katika zile wiki 3 za mwanzo. Unanielewa? Masaa 3 isizidi sana. Pete hii inaweza kutolewa kwa ajili ya kufanya ngono, usafi au kwa sababu nyingine, ingawa hakuna sababu ya msingi. Watu wengine inaweza kufanya ngono tu pete hiyo ikiwemo, wala hakuna shida. Lakini unaweza ukaitoa wakati mwingine ukaisafisha na ukairudisha. Iwapo pete itachomoka, isuuze kwa maji safi na uingize tena.
Sasa kama umesahau kuweka pete hii, labda inawezekana wiki 3 ile imepita, umeweka zile ile wiki ya 4 haujaitumia, lakini ukajisahau kuweka. Kama umesahau, ningependelea utembelee tovuti yetu ya www.wikielimu.com ujifunze pale nini ambacho unaweza kufanya ukisahau kuweka hii pete. Ni mambo mapya lakini yapo mambo ya kujifunza, tembelea pale ujifunze nasi. Tunamalizia kwa kuangalia mambo muhimu zaidi. Mambo muhimu ambayo unatakiwa kukumbuka katika somo hili, inatakiwa kuweka pete ya mpira laini ukeni. Ni muhimu sana, unaiweka pale hiyo pete ndani kwa wiki 3, na maana unaweka pete inakaa kwenye uke pale kwa wiki 3. Ile wiki ya 4 unaitoa na unapata hedhi. Unaanza kuweka mpira mapema ili kupata ufanisi mkubwa, usije ukachelewa. Ni kawaida kupata mabadiliko ya hedhi, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, baada ya muda yatapungua. Asante sana kwa kujifunza nami. Tulikuwa tunaangalia pete yenye vichocheo viwili na ni njia ambayo bado ni mpya. Kwa hiyo kama ungependa kuijaribu, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com ujifunze zaidi kujua madhara yake, lakini pia na habari mbalimbali kuhusu njia hii ambayo tumezungumza siku ya leo. Karibu mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.